Imewataka wawekezaji wa viwanda walionunua viwanda vya kubangua korosho katika mikoa inayolima korosho hapa nchini kuvifufua viwanda hivyo ili viweze kufanya kazi kuanzia msimu ujao wa korosho wa mwaka 2017 2018, vinginevyo watalazimika kurudisha viwanda hivyo serikalini. Tupate taarifa zaidi.
Unachukua tani 20 kilo 20,000 alizokupa mkulima, unakuja hapo unaacha tani moja kilo 1,000. Kilo 1,000 hizo unazoziacha hapa, mkulima anasubiri pesa yake, wewe unaitwa wapi?
Alafu changamoto kubwa ni mzani. Vitu vyote ugomvi wote niona hapa ni mzani sio mzuri.
Hayo ni baadhi ya malalamiko ya wakulima wa korosho ambao katika msimu wa mauzo hulalamikia mizani ya kwenye maghala makuu kuwa vipimo vyake havipo sahihi. Tatizo hilo linajadiliwa na wadau wanaosimamia mauzo ya korosho wakiongozwa na wakuu wa mikoa mitano inayolima korosho ya Tanga, Ruvuma, Pwani, Lindi na Mtwara ambao wanakubaliana kujenga maghala ya kisasa pamoja na mizani.
Tunaamini yale yote tukiyaweka pamoja tutaendelea kuboreka zaidi, kwa sababu tumeboreka sasa, lakini tutaendelea kuboreka zaidi. Na kubwa lililojitokeza katika maeneo yote ni kuhakikisha tuna maghala ya kisasa na mizani ya kisasa ambayo kwa kweli itakuwa na uzito ule ule ambao mkulima anauamini katika mazao yake.
Tumekubaliana kwamba lazima maghala yaendelee kujengwa. Tunalo tatizo la maghala katika baadhi ya maeneo na hasa katika mikoa ya Pwani, mikoa ya Tanga na mikoa ya Ruvuma. Kwa hiyo tumeiomba bodi kupitia utaratibu wake waweke utaratibu wa kuhakikisha yanapatikana maghala haraka sana, ili korosho hizi zinapozalishwa katika ubora wake ziendelee kubaki katika ubora wake, kwa sababu tunazo sehemu nzuri za kuhifadhia.
Aidha, wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika katika mikoa hiyo wanauomba mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la korosho kutumia fedha za uendelezaji wa zao hilo kuwezesha ujenzi wa maghala.
Tafsiri uendelezaji, huwezi ukaendeleza zao bila kuprocess, ndio maana yake. Kwa maana pesa zile sasa zitumike. Tumeomba mikoa ile ambayo haina maghala kama Pwani, Tanga na Ruvuma waiangalie.
Tunaweza tukajenga kiwanda pale Mkuranga na tunaweza kujenga ghala kuu pale Mkuranga, na vile vile tumeazimia tuyakarabati majengo yetu ya Korepo pale Kibiti.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.